Kumtumikia Mungu kwa bidii. Na sorry, kumbe ni Mathayo 11, niliandika 12. Mathayo 11 mstari wa 12. Tunaanza mstari wa 11. Sorry, ni Mathayo sura ya 11. Mathayo sura ya 11 mstari wa 12. Wale neno la Mungu nasema Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 anasema amini, na tunaanza mstari wa 11, lakini mstari wetu nanga au neno nanga la msingi ni hiyo hiyo Mathayo 11:12. Lakini mstari wa 11 anasema naamini naambieni, hajaondokea na mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji, walakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Maana yake alikuwa anazungumza juu ya Yesu. Mstari wa 12 ambaye ndio mstari wetu anasema tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wateka. Narudia tena, Mathayo 11 mstari wa 12 anasema tangu siku ya Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wateka. Ndio maana nimesema kichwa cha somo kinasema kumtumikia Mungu kwa bidii. Tunaona wanazungumza ufalme wa Mungu, Yesu aliandaliwa. Hata sisi wakati tunaandaliwa, kabla hatujawahi kusimama kwenye madhabahu au tuko hujawahi hata kuzania kama utakuja kuwa mchungaji au kuwa kiongozi wa kanisa, unaandaliwa. Lakini Mungu alijua, kwa sababu alimweka baba yetu mbele ili aandae, na akasema kwamba neno la Mungu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, na wenye nguvu kuwateka. Maana yake ni kwamba ukimtumikia Mungu kwa bidii, kwa bidii, haijalishi wanaongea nini juu yako, lakini kitu ambacho kitakufanya wewe ufikie ile lengo, ukiingia kwenye madhabahu, fanya kazi ya Mungu, kwa sababu kuna kushuhudia, kuna kuambia watu habari njema, kuna kupanga viti, kuna kusafisha. Hiyo ni bidii. Haleluya. Hiyo ni bidii. Kwa hiyo ukitumika kwa bidii, lazima mwaka mpenyo au kila mwaka unaingia ni shangwe kwako. Kwa sababu gani? Unatimiza kila ambacho Mungu amefanyaje, kila ambacho Mungu ameachilia. Neno la Mungu linapokuja kwa majira au asubuhi, tunapoingia mahali hapa na tunatafuta uso wa Mungu kwa shangwe. Kumbuka mwezi wa 4 baba yetu alifundisha, nadhani Alhamisi, sorry, Jumatano, macho yatiyo nuru. Alifundisha somo la macho yatiyo nuru, na hilo ni ombi kubwa kubwa sana. Maana yake ni kwamba kila wakati umbe Mungu akupe neema. Lakini nimefundisha kitu kina somo linasema kumtumikia Mungu kwa bidii. Maana yake ni kwamba bidii yako ni kwamba ukiwa hapa popote ulipo, lazima upeleke habari njema kuambia watu habari njema, kuambia watu wa kwamba Yesu. Maana yake bidii yako ndio inayokufanya wewe uwe dhihirisho mbele za Bwana. Sijui kama kuna watu mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 12, ukitoka tu kitabu cha Matendo ya Mitume unaingia kitabu cha Warumi sura ya 12.
Warumi 12 kwanza mstari ule wa 11. Anasema kwa bidii, si kwa ulegefu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Ndio maana nimesema kichwa cha somo kinasema kumtumikia Mungu kwa bidii. Na neno la Mungu nasema si kwa ulegefu. Si kwa ulegefu. Anasema hivi, anasema kwa bidii, si kwa ulegefu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Mstari wa 12 anasema kwa kutumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. Lakini mstari wa 13 anasema kwa mahitaji ya watakatifu, mkitafuta kitu kinaitwa, andika kama unaandika, ukarimu na kukaribisha wageni na kukaribisha wageni, kijitahidi. Neno la Mungu nasema kwamba kwa mahitaji ya watakatifu mkitafuta ukarimu katika kukaribisha wageni, mkijitahidi. Maana yake ni kwamba wageni ni wale watu ambao hawajafikiwa na nchi, wale watu wanaingia mahali hapa. Bidii yako iko wapi kama watu wanaingia wakitoka mahali hapa? Haijalishi ni kwenye idara Mungu amekuweka hajakuweka, lakini una hakika kabisa hata ukichukua namba yule mtu ambaye ameingia hapa, lazima uonyeshe ukarimu ili ya kwamba Mungu ambaye ameweka bidii ndani yako aone wala hata ule mwongofu wapya, aone hata ule mgeni ana kiu, ana bidii ya kurudi tena katika madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Si kwa ulegevu. Si kwa ulegevu. Si kwa ulegevu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura ya 18 mstari wa 25. Matendo ya Mitume 18 mstari wa 25. Anasema mtu huyu alikuwa akifundishwa kwa njia ya Bwana. Na kwa roho yake ilikuwa ikimwaka, alianza kunena na kufundisha kwa usahihi habari ya Yesu, naye akajua ubatizo wa Yohana tu. Huyu jamaa bado alikuwa ana ujasiri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukirudi mstari wa 24 ndio utaona Paulo, ndo anaitwa Paulo, kuna namna alikuwa anaongea juu ya kanisa la Efeso. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Ni sisi sasa kujitahidi kwa namna yote tuweze kufanya kile ambacho Mungu alikusudia, ili wageni wanapoingia mahali hapa, wageni wanapoingia mahali hapa, tafuta namna ya kwamba Mungu nisaidie. Huyu mtu ameingia hapa ameacha makanisa mangapi? Au huyu mtu ameokoka? Huyu mtu kwa nini Mungu umemweka sehemu fulani? Kama ni praise mwenzako, kama ni media mwenzako, tafuta mbinu. Kama ni muumini tu ameingia siku hiyo au mgeni, wakaribishe. Ukarimu wa kuwakaribisha wageni. Maana yake tukionyesha juhudi zetu kwa Bwana, kuna namna Mungu atajidhihirisha. Kwa sababu gani? Bidii iko ndani yetu. Shangilie Bwana kama huko hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Washindi katika Bwana, haleluya.
Okay, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Nakufundisha kitu naishi. Nina bidii katika Mungu. So, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 28 kwanza mstari wa 47. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 47. Neno la Mungu nasema kwamba kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha. Jambo namba moja akasema kumtumikia Bwana Mungu wako kwa nini? Kwa furaha. Namba mbili akasema kwa moyo. Namba tatu akasema kushukuru kwa ajili ya wingi wa vitu vyote. Kwa kuwa kumtumikia Bwana Mungu wako kwa furaha na moyo wa shukrani na kwa ajili ya ule wingi wa vitu vyote. Ukiingia hapa una juhudi, lakini utakimbilia sijui wapi ili tu usionyeshe, yani ile nionekane mimi. Hapana. Namshukuru Mungu ajili ya mimi napenda sana mfano kama CRC media tu alikuwa wanaume na nini, lakini leo mpaka wamama wako kwenye media. Bwana asifiwe sana, kwa sababu juhudi zao. Mungu aliingia hapa kaona hapa ninaweza kusimama pale, lakini akakaa, baadaye akanyanyuka akatafuta mbinu ya kuweza kufikia ile lengo. Bwana asifiwe sana, haleluya. Ndio maana leo unaona kwamba kuna media kama Francis hajafika au nani au Kevin, tayari wamefundishana. Na hiyo kitu ndio maana Mungu anapenda ukarimu. Na ukarimu ukiunganika pamoja nanyi, kuna kitu kitazaliwa hata mnaporusha, kwa sababu ndani yenu ilikuwa imevuvia kila kitu. Kuna roho ya umoja iko ndani. Na sio hivyo tu, bidii ya Bwana imejidhihirisha. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hata wale kwenye mtandao wataitikia. Amen. Mstari wa 48 anasema, kwa hiyo watatumikia adui zako watakaoleta Bwana juu yako kwa njaa na kwa kiu na kwa uchi na kwa uhitaji wa vitu vyote, naye atakuvika gongwa la chuma shingoni mwako hata atakapokwisha kuiangamiza. Maana yake ni kwamba tusimame vizuri katika Bwana ili isitaje vitu. Ni mwaka wa mpenyo usiozuilika, ni mwaka wa breakthrough. Je, ukitaka adui wasipenye kwenye mahitaji, kwenye zile maombi ulikuwa naomba, tafuta mbinu ya kusimama kwa bidii ili ya kwamba ile roho ya furaha, ile roho ya moyo, ile chochote kile ambacho kimetajwa kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 48 mstari wa 47. Lakini ukija mstari wa 48 kuna namna anajieleza sasa ya kwamba kuna namna labda usiposimama vizuri, atakuvika sijui gongo sijui nini, vitu ambavyo haviendani. Lakini nami nakutamkia kwa jina la Yesu ya kwamba ni majira yako ambayo utaenda kuona mpenyo usiozuilika kwa jina la Yesu. Amina. Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini mstari wa 49 neno la Mungu nasema, nakuletea taifa juu yako kutoka mbali, kutoka ncha ya dunia, kama atakavyo, anasema kama arukavyo tai, taifa usilofahamu ulimi wake. Anasema hivi, Bwana atakuletea taifa juu yako kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni kwamba kuna namna Bwana atajidhihirisha kwetu, ya kwamba unapomtumikia Bwana, tunapomtumikia Mungu, tunapoendelea kumtumikia Bwana Mungu kwa bidii, sorry, unapoendelea kumtumikia Mungu kwa bidii, kuna namna Kila kitu katika maisha yetu kitajidhihirisha. Kwa sababu gani? Umeweka bidii yako kwa Mungu. Naomba ushuhuda utakusaidia. Wakati naingia hapa, niliingia kwa sababu sisi huwaga maaskari. Hujasomea askari lakini utembee tembee tu kama kinyonga. Nikaingia, nikaanza kuabudu tu mwaka 2016. Lakini sikujua kumbe kuna kitu kikubwa tu. Nilikuwa ni mtumishi ndio. Ndio maana nilikuambia nilisoma Yohana, okay, kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 11 na kuendelea. Alikuwa kuna maandalizi iliyoko kwa ajili ya Yesu. Kumbe hata mimi nilikuwa kuna maandalizi mazuri tu Mungu aliandaa. Sikutegemea mimi kama nitakuja kuwa mchungaji kwenye madhabahu au nitakuwa chini ya Pastor Jesse atanilea mpaka hapa nilipo mpaka Yesu atakaporudi. Sikujua. Lakini kwa sababu kiu yangu walinileta, nikiingia hapa 16, huyu hapa ni shahidi. Nikiingia hapa 16 nilikuwa na kaka yangu pastor anaitwa Pastor Heri. Nikaingia hapa, nikakaa 2017 kuna kazi nilikuwa nafanya Ubungo. Nikawa siji hapa mara nyingi sana. Lakini ndani yangu kiu yangu hata nikiwa kwenye kanisa ninawaza tu CRC. Bwana sio sana. 18 ndo akanileta baba yetu wa kiroho. Nilikuja sina mwelekeo kabisa. Unalipa chumba 10,000 na unaenda kufanya kibarua kwa muumini wako ambao unamhubiria. Kwa sababu kanisa ambalo tulikuwa tunasimamia unaenda kulima kibarua, yani unalima shamba nusu eka. Tukiingia na watu wale ambao wanalima wao wanapewa hela, mimi nalima siku 3. Nakuja kupewa 15, jasho limeshatoka. Mwenzake aishakula anaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo mimi nikasema Na huyu aliyenipangisha chumba amelipwa milioni 80, mke wake akalipwa milioni 100. Kwa hiyo ni walevi wote, wote wanakunywa pombe. Kwa hiyo siku hana pombe anasema ngoja niende kwa huyu mtumishi. Sasa nzizo hata sijui kunena kwa lugha wala nini. Kwa hiyo akija naiga anaponena kwa lugha ni muda kidogo. Naiga anaponena kwa lugha alafu akija anasema raba raba. Sasa nasema anaposema raba raba anasema aondoke, anakuambia kumbe unazo raba ndani lakini hutaki kunipa hela yangu. Sasa na mimi naongeza bidii. Kumbe siku ambazo sikuzania ndio Roho Mtakatifu akashuka. Akasubiri hiyo raba raba. Akasubiri mpaka nakuja kushuka ni saa 9 na ilikuwa saa 3 jioni. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Sikufahamiana hata na Pastor Jesse wala Pastor Heri wala nani. Lakini Mungu alijua kwamba, ndio maana anasema kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 1 mstari wa 5, kabla hujaingia tumboni nilikujua. Majira haya Mungu ambayo ametupa tunapoelekea, nataka niseme tunapoelekea ya kwamba, kwa sababu kuna mipango mbalimbali, lakini mwaka huu baba yetu wa kiroho amezungumza sana kwamba tunataka kuwafikia watu. Na hiyo kitu ni kizuri sana, nikwambie mtu wa Mungu. Ule mchungaji amenilea, ule alikuwa amekuja hapa nadhani sijui mwezi wa 3 sijui wangapi. Anilea nikawa kama huyu mtoto. Naenda naye kutembea, sijui hata kuongea lakini hivyo hivyo. Lakini kumbe aliniambia hata uende wapi, una kitu, wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anilea kuanzia sijui darasa la kama sio la 4 hivi mpaka nimemaliza la 7 nikaingia sekondari, sijui wapi, mpaka nikaanza kujielewa. Na nikwambia nikienda Arusha nafanyaga kule kwetu anakuja, sababu ukitoka Dar es Salaam mtu anafikiri umetoka labda Ulaya na nini, unapovaa vizuri na nini, unaenda na sababu zako kwa kueleweka, unapiga injili. Lakini ukiandaa chakula, nakupa ufunuo utakusaidia. Ukiandaa chakula usiwape kwanza mpaka wasikie neno. Wape chai kwanza wachangamke kidogo, alafu waone kuna vyakula nini, alafu kuna vizawadi vya watoto pale. Nakwambia unashangaa unakuwa 15 una kanisa unawachia wachungaji. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kuna kanisa linaendesha kula Arusha. Nimeenda tu mwaka 2000, baba yangu nadhani alifariki.
18. Nilipoenda kutoka hapa nikaenda watu wa 15 wakaokoka. Kanisa leo wameniambia tayari wana matawi sijui mawili. Haleluya. Lakini nilijengwa. Sikujua nilikuwa na mchungaji Ezekiel atakuja kunikutanisha na mtu ambaye alibeba kusudi, Pastor Jesse ndo alikuja kutimiza kila ambacho Mungu aliweka ndani. Kuna sarakasi ya ujana upo, lakini kuna namna ukijitambua na umeokoka, kana rabosha, Mungu anakupeleka viwango ya mpenyo isiyozuilika. Nami nakutamkia kwa jina la Yesu ya kwamba mwaka huu, mimi nikwambia kama ni binti au mama, wewe tafuta mbinu tu ya kwamba biashara yako kuna namna unaenda kuongeza. Kama ni makazi, nikwambie, ukileta zile mahitaji yako unaguzisha kwenye madhabahu, alafu ukitoka namwambia Mungu, si ulisema uliandika ya kwamba ni mwaka wangu wa mpenyo, sio kwa maandaki, hakuna mvua, lakini nitapenya. Mwaka wa breakthrough. Asubuhi ya leo nikutie moyo, hata unayetazama kwenye mtandao wa kijamii, hata wao ambao uko hapa, ya kwamba tunapoenda kusimama mbele za Bwana asubuhi ya leo, msi Bwana kwamba Mungu nipe neema kukutumikia kwa bidii. Maana yake ni kwamba ukimtumikia Mungu kwa bidii, kuna namna Bwana atajidhihirisha kwako. Bidii ya binti ya timu ni kubwa sana. Bidii ya wanayemuimbia Mungu, kushika mic sio kitu rahisi, au kucontrol ya mtandao sio kitu rahisi, lakini kwa sababu kila mtu, ndio maana kanisa amesema ili mwili wa Kristo. Ukisoma kwenye kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11, akataja mitume, akataja manabii, akataja wainjilisti, akataja walimu, lakini akamalizia akasema ili mwili wa Kristo ijengwe. Haleluya! Ndio maana kina Petro leo tunasoma historia yao kwa sababu wamefanya kitu ambacho ulimwengu nzima inatambua kwamba hawa ndugu hawa walisimama katika Bwana. Na mimi nakutamkia kwamba ninaona Bwana katika kumtumikia kwa bidii akikupeleka viwango wa breakthrough katika jina la Yesu. Sema amina ile ushindi. Haleluya. Simama juu, chukua sadaka yako. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo. Nataka nikutie moyo. Wewe ni mtu wa maana sana, na usisite kumtolea Bwana sadaka nyumbani mwa Bwana. Hata wao ambao wanatufuatilia kwenye mtandao wa kijamii, toa sadaka yako. Na baba yetu anasema andika unatokea wapi ili waweze kujua. Na kama somo hili limekugusa pia, toa sadaka yako. Namba zinapita chini ya skrini zetu, na utaona ukuu wa Mungu ukifanyika kwetu kwa udhihirisho. Na leo ni siku hivi, leo ni Ijumaa Kuu. Leo ni Ijumaa Kuu. Simejiandaa kuja kanisani? Amina. Tuendelee kuwakumbusha watu habari ya Yesu, tuendelee kuwaleta. Najua leo tutasawa kwa kufufuka kwa Yesu, lakini najua kwamba kuna namna Bwana atatupeleka. Nyanyua sadaka yako nikutamkie. Baba Mtakatifu, nasimama katika jina la Yesu. Mungu, asante kwa sababu asubuhi ya leo tumejifunza namna ya kukutumikia kwa bidii, na tumeona maandiko kadha kadha. Najua kwamba neno hili ni majira ambayo Mungu alikusudia kitu kizuri kitashuka kwetu. Tukitoka hapa Mungu tutakuwa mbaraka huko mtaani, tutakuwa mbaraka kwenye makanisa yetu, kila eneo kwenye Mungu, tukiwa kwenye manyumba yetu, majirani waliotuzunguka Bwana, historia yetu ni yupi kama walokole, kama Wapentekoste. Mungu, tusiwe watu wa kurushia mishale, lakini tuwe watu ambao tunatafutwa kwa ajili ya ukarimu ambayo umeweka ndani yetu. Asante kwa ajili ya watoto wako waliokuja mahali hapa. Asante kwa maelfu hao na wale ambao walikuwa wanatazama kwenye mtandao wa kijamii. Mungu, asante kwa ajili ya ameshika sadaka zao. Wengine wamekuja na mafungu ya 10, wengine wamekuja na sadaka zao za hiari, wengine Bwana malimbuko, wengine Mungu wameingia hapa masaa 11, masaa ya kuanzia jana wako hapa wakikuomba. Mungu, asante kwa ajili ya maombi asubuhi, asante kwa ajili ya ibada nzima Bwana, asante kwa ajili ya media team, asante kwa ajili ya kila kitu ambacho Bwana asubuhi ya leo umetenda. Asante kwa sababu ni Ijumaa Kuu, tutakuona Bwana ukifanya mambo ajabu. Wewe ni Bwana utendaye mambo ajabu. Baba, pokea sifa na utukufu Mfalme.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu, pokea sifa na utukufu, maana wewe ni Alfa na Omega, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Zama Zaburi ya 23. Hakika wema fadhili zako unanifuata mimi Pastor Moses Lukumay pamoja na uzao wangu siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele katika jina la Yesu Kristo. Amen. Watoto wangu wanaendelea kufanikiwa na mimi naendelea kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mwaka wangu 2024, mwaka wangu wa mpenye isiyozuilika. Amen. Toa sadaka yako, salimia wawili watatu, lakini leo usisite kuingia kanisani.